Ili tuweze kushiriki vyema katika adhimisho hili, tukijua kwamba sisi ni wadhambi, tumwombe Mungu msamaha tukijutia dhambi zetu. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu wa majeshi, umba hai pia na kilicho hoi ni chako, ututilie mioyoni mwetu upendo wa jina lako. Pia kwa kutuongezea uchaji, uyastawishe ndani yetu yale yaliyo mema, na uyahifadhi kwa ulinzi wako imara yale uliyoyastawisha. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Tangu siku tuliposikia habari yenu, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na subira ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkishukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi na watakatifu katika nuru, naye aliyetuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana ameufunua wokovu wake.
Bwana ameufunua wokovu wake.
Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, amedhihirisha haki yake, amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli.
Bwana ameufunua wokovu wake.
Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote. Inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi.
Bwana ameufunua wokovu wake.
Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za mfalme wa Bwana.
Bwana ameufunua wokovu wake.
Shangilio.
Sikiliza neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja hicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki." Simoni akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana." Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, "Usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu." Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Ungeniuliza maswali haya mawili, ningekujibu kama ifuatavyo. Swali la kwanza, ni nini kuwa na maarifa ya Mungu? Utajuaje kwamba huyu mtu ana maarifa ya Mungu au ana maarifa kuhusu ya makusudio ya Mungu au ana maarifa katika Mungu? Swali la pili, ningetafakari kwa kina, kwa nini Simoni Petro amwambie Yesu, "Ondoka kwangu," kisa tu wamevua samaki wengi? Kwa nini? Ungeniuliza maswali hayo, majibu yangu yangekuwa hayo. Kwa swali la kwanza, jibu langu lingekuwa hili: kuwa na maarifa ya Mungu ni kutambua uwepo wake, nafasi yake katika maisha yako. Hiyo ndio kuwa na maarifa ya Mungu.
Sisi leo ambao tunasikiliza injili hii ya Luka sura ya 5, hatuna budi kurudi nyuma. Hatupaswi kukimbia, hatupaswi kumwambia hapana, ondoka kwangu. Sisi tunapaswa kumkimbilia, kumkaribia na kuwa naye, ili anapokuagiza sasa, chukua chombo chako, rusha kilindini kule, ili upate samaki walio wengi. Na samaki hao walio wengi, ndugu zangu, ni uimara wa imani yako, ni uimara wa matumaini yako katika huyo Mungu ambaye maarifa yake ni kutambua kwamba yupo na anatenda kazi katika maisha yako, na anatenda hiyo kazi kupitia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndio neno wa Mungu kama nilivyosema, na anadhihirisha uwepo huo, si kwa sababu sisi hatunaye katika ule uhalisia kama alivyokuwa na akina Petro, Simoni Petro na mitume wake. Tuko naye, tunaishi naye na tunampokea katika maumbo ya mkate na divai, ambaye ni mwili wake na damu yake inayotupa sisi neema ya utakaso na neema ya msaada. Wapendwa, ili tuzidi kumwelewa Simoni Petro katika ule uelewa wake mdogo wa kuanza kubishana, kusema Bwana, haiwezekani, si tumehangaika usiku kucha alafu unatuambia saa hizi tufanye hivi. Ndugu zangu, hali kama hiyo kila mmoja wetu anapitia au amepitia au atapitia. Sasa tufanye nini? Cha kwanza ni kurudisha imani yetu kwa Mungu. Cha pili ni kuwa na matumaini ya kina katika huyu Mungu. Huwezi kuwa na imani katika Mungu, huwezi kuwa na matumaini katika Mungu bila kuendelea kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Na kama tulivyosikia katika somo la kwanza, waraka kwa Wakolosai, tumepata wokovu, yaani msamaha wa dhambi. Sasa tujenge misingi ya imani yetu, tuimarishe matumaini yetu katika huyu Mungu kupitia mwanaye aliyekuwa kielelezo, chanzo na chemichemi ya ufunuo wa huyu Mungu, ambaye kwa neno lake Simoni Petro alifanikiwa kuwavua samaki wengi. Sasa sisi tuvue nini? Sisi tuvue matumaini hayo katika Mungu na imani thabiti katika Mungu, pamoja na kukesha usiku kucha bila kupata chochote, kwa maana ya uthubutu, uimara wa imani hiyo katika Mungu na matumaini hayo katika Mungu, ili tutakapojenga misingi ya uelewa wetu wa maarifa ya Mungu katika maisha yetu, tuzidi kusimama imara na tukawe sasa sehemu ya utekelezaji wa ule wajibu ambao alipewa Simoni Petro na rafiki zake waliokuwa wanavua samaki. Sasa wewe nenda kavue samaki wa nyumba yako, ambayo ni ndugu zako, majirani zako, watoto wako na wale wote wenye thamani, wale wote wenye nafasi katika maisha yako, ili injili hii ya Yesu Kristo tulivyoisikia ipate kutimizwa, kwa sababu lengo mahususi ya mafundisho Tusali ndugu, ili sadaka yangu yenyewe ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake,
Na pia kwa manufaa yetu sisi
na kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, sadaka takatifu tunayokutolea ituletee daima baraka na wokovu, ili jambo linalotendwa kwa fumbo likamilishwe ndani yetu kwa nguvu ya sadaka hii, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema kukushukuru, pia ni haki kukutukuza, e Baba uliye mtakatifu, kwa kuwa ndiwe peke yako Mungu mwenye uhai na wa kweli, uliye kabla ya nyakati zote na kudumu milele, unayeishi katika nuru isiyoweza kuharibiwa. Wewe uliye peke yako mwema na chemchemi ya uzima, umeviumba vitu vyote ili kuvijaza baraka zako na kuvifurahisha kwa mng'ao wa nuru yako. Kwa hiyo makundi yasiyohesabika ya malaika wanasimama mbele yako na kukutumikia mchana na usiku, na wakiukazia macho utukufu wa uso wako, Vivyo hivyo akatwaa kikombe kilichojaa divai, akakushukuru na kuwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha sasa ukumbusho wa ukombozi wetu, tunakumbuka kufa kwake Kristo na kushuka kwake kuzimu. Tunatangaza pia kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni na kukaa kulia kwako. Nasi tunapongojea kuja kwake katika utukufu, tunakutolea mwili na damu yake iliyo sadaka ya kukupendeza, iletayo wokovu kwa Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi sote tulioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu itapona.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tuombe. Ee Bwana, sisi tuliolishwa mkate wa meza ya mbinguni, tunakuomba sana ili chakula hicho cha mapendo kitutie nguvu moyoni, hata tuhamasishwe kuwatumikia jirani zetu kwa ajili yako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ibada yetu imekwisha, nendeni na amani.